Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Asante kwa kuwa mstaarabu na kuachia vijana remote na familia nzima ili waweze kuangalia Salama na. Usisahau kutufollow kwenye Twitter, Instagram ama Facebook. Jina letu ni YahStoneTown na mimi hapa naitwa Salama. Leo kwenye Salama na niko na mmoja kati ya mahodari kabisa ambao wengi wenu mmekuwa mkituandikia. Namwandikia Alex. Alex ndo katuambia kwamba wananchi wanamtaka Riyama. Na leo Riyama yuko ndani ya nyumba. Kwa hiyo karibu kwenye show, na leo ni Salama na Riyama. Mzima?
Mzima.
Unajisikiaje na hali?
Alhamdulillah.
Kwanza nikupe heshima zako kidogo kabla sijakuuliza swali langu la kwanza, na heshima hizo ni kwamba inaonekana kazi ambayo umekuwa ukiifanya kwa takriban miaka 20 sasa, maana kuna sehemu nimesoma wanasema ulianza mwaka 2000.
Ndio.
Inawezekana ikawa nyuma au baada ya hapo, lakini wananchi ndo wanafahamu hivyo. Itakuwa imeshika, maana watu wengi sana wanakubali kazi yako. Kwa hiyo hongera sana.
Asante, nashukuru.
Okay. Ni swali gani la kipumbavu ambalo umeshawahi kuulizwa katika maisha yako unadhani?
Swali la kipumbavu ambalo nimewahi kuulizwa ni niliulizwa, Riyama, unapenda kuvaa nguo za ndani ama hupendi kuvaa nguo za ndani? Mimi nikaambia swali gani sasa hilo unaniuliza? Akanambia, nikaambia siwezi kulijibu hilo swali.
Wacha.
Lakini kwangu mimi niliona ni swali la kipumbavu kwa kweli.
Lakini dunia ya sasa wenyewe wanaita komando. Mtoto wa kike anakuwa anatoka zake nyumbani, ya ndani kaiacha, kavaa moja nyingine na mbana, kwa sababu unajua wanasema baadhi ya nguo, haya nakwambia mambo ya internet. Sio ambayo nimefundishwa kwetu Kiponda. Mambo ya internet. Kuna baadhi ya nguo ukivaa ya ndani inakuwa inakuchora. Kwa hiyo ili usionyeshe yale maungo ya ndani na pengine kile kiuzi, basi unaamua kuiacha nyumbani, unatupia ya juu, mambo yanaenda. Komando inaitwa. Haujawahi kupiga kwa hiyo hiyo hata siku moja?
Hapana, mi huwa natumia zile ambazo hazinichori. Najua kabisa ni heri hata iwe kama kaptula, lakini isi kuliko kutokunani kabisa.
Inakaa kushoto kidogo? Mi saa zingine komando. Si hivi leo komando.
Yoso kipenzi.
Kipenzi. Mambo lakini mzima kabisa.
Mambo poa. Alhamdulillah.
Una watoto?
Na watoto.
Wangapi?
Wawili. Wawili kama wawili, mmoja wa mume wangu amenikuta naye na mwingine nimemkuta naye mume wangu, kwa hiyo ni watoto wangu ni wawili.
Hiyo ikoje Riyama? Kwa sababu unajua zamani ilikuwa kuwa mama wa kambo kazi kweli kweli. Siku hizi vipi?
Inategemea kama ni mageni hujawahi kuyaona ukutana nayo toka utotoni, ukubwani atakushangaza. Lakini wewe unajua Salama, watu wa pwani au Wazanzibari ukewenza ni kitu cha kawaida sana. Mimi nakuwa naona bibi yangu akilea watoto wa mume wake. Ana sisi tulikuwa tunaona kabisa ni mama wadogo, tukijua bibi amewazaa kabisa. Na baadaye pia mama hivyo hivyo akaja kukaa na watoto ambao walikuwa watoto wa babangu. Ambaye amenilea. Lakini pia mtaani kote walikuwa wanajua kama sisi ni baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo ile kitu nimekuwa nayo na nimeizoea. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna shida. Ukizingatia napenda sana watoto. Kwa hiyo kabisa.
Okay. So hakuna tofauti. Na mtoto anajua kama wewe sio mamake?
Anajua, lakini ananiita mama. Kwa sababu yuko na mama yake, ni mdogo bado, ana miaka 5.
Okay. Okay.
Lakini anakuja livu mama mama hivyo. Na mimi mwanangu mwanangu.
Nice. Unadhani watu wanasema nini kuhusu wewe ukiwa haupo?
Kuhusu kusema nini sijui, lakini kuhusu kusema binadamu amezaliwa anasema. Kwa sababu hata mtoto anapozaliwa hospitali huwezi kupewa mpaka alie. Kwa hiyo kusema kwa binadamu ni kawaida, lakini sijui nini huwa wanazungumza.
Kitu gani ambacho umeshawahi kusikia worse, kibaya zaidi ambacho mtu amesema kuhusu wewe na kikakurudia?
Labda kuhusu tu masuala ya kazi, yule anachamba, yule ana mdomo hivyo, lakini vitu vingine.
Okay. So ukikutana na mtu siku ya kwanza huwa unajitambulisha vipi?
Kwa kweli kabla sijajitambulisha huwa ananiambia nishakujua wewe ni fulani. Wengi sana, sio mjini, sio vijijini. Kwa hilo alhamdulillah nashukuru. Lakini pia still huwa najitambulisha kama Riyama.
So turudi nyuma kidogo, nataka uniambie jinsi ambavyo ulianza hii kazi miaka 20 iliyopita.
Ndio.
Ilikuwa ni ajali au kilikuwa ni kitu ambacho ulikuwa siku zote unataka kukifanya?
Mimi kwenye kuigiza bwana, kiukweli ilikuwa kama sijui niseme ajali au imekuwa tu ndo bahati. Lakini mimi nilikuwa napenda kuimba. Nilikuwa napenda kuimba na nyimbo za Khadija Kopa, nikiingia bafuni kuoga naimba mpaka nakuja kutoa mikwaju bafuni. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya, sikuwa najua kuimba shogangu. Kwa hiyo mwaka 2000 nilienda kujifungua mtoto wangu wa kwanza. Bahati mbaya nikakosa.
Oh, maskini, pole.
Sasa ule asante, ule upweke, ila nikikaa nawaza nafikiria unyonge, nikasema kwa nini nisiende sehemu nikatafuta tu hata kikundi tu. Si watu wanaigiza igiza, na mimi niende tu nikapate company. Kwa hiyo nikaanzia hivyo. Nikasikia kuna mtaani kuna kikundi, nikaenda, hawakuwa serious. Nikasikia kwingine wana kikundi kinaitwa Tafakari kiko Mburahati. Sawa.
Hapo wewe unaishi wapi?
Naishi Kagera, Magomeni Kagera na mamangu. Nikaenda, nilipofika pale, nimefanya mazoezi nini. Wenyewe wananikubali, lakini nasema hawangejua mimi nimekuja tu kutoa stress zangu hapa. Kwa sababu najua hapa nikija kila mtu binadamu ana matatizo yake. Pengine nitasikia na ya wenzangu yatanifanya na mimi nitafarijika kuona pia la kwangu.
Siko peke yangu.
Siko peke yangu. Hawa tena wananiambia mimi najua kuigiza, mbona nitafuta eka eka? Na ni kweli nilikuwa nikiingia kati kufanya mazoezi, hakuna mtu anayeongea pembeni. Yaani watu wote wako makini. Lakini mimi mwenyewe muoga. Nikisikia tu haya zamia nani walikuwa wananiita Mpemba, Mpemba. Moyo wangu unanifanya pa, sema mtume nimefuata nini huko? Lakini ajabu, nikiingia kati, nikicheza, kila mtu nikitoka pale ananiuliza, Riyama, wewe mbona unacheza vizuri hivi, wewe muongo, wewe umetoka huko unajua kuigiza. Naambia huwezi amini, na mimi pia najifunza kama nyinyi hapa. Sina hata nalolijua. Lakini nilikuwa namzingatia sana mwalimu. Baada ya kuona watu wako makini na mimi nikasema pengine ninacho hiki kipaji ndani yake. Hebu ngoja nikifanyie kazi. Kuimba sio fani yangu, sikapigwa makopo bure.
Khadija Kopa, no?
Maana nakumbuka kuna kipindi Zanzibar, unakumbuka vile shule tulikuwa tunaimba taarab zile darajani. Basi bibi mie nimeupura, nimependeza kuliko wote shoga zangu.
Wewe mwenyewe ndio umejiambia hivyo siku hiyo.
Nimejiona na walikuwa wananisifia. Ukisifiwa tena si unajua. Basi mziki unapigwa naimba bibi, vinanda vinaenda venyewe, mie naenda mwenyewe, mpaka mziki ukazimwa. Nikasema aibu ndogo ndogo hizi, basi. Sizitaki.
Wimbo gani huo ulikuwa?
Ilikuwa ile kukataliwa kubaya, lakini sasa ikawa imeimbwa kwa mahazi ya mambo yale ya skuli nini, sio tena mambo hayo. Maana mimi mwenyewe kushuka nilikuwa kama ganzi kule juu, siwezi kushuka chini. Basi kwa siku hiyo nikasema, haya mambo ya watu kina Bi Khadija Kopa niwaachie wenyewe.
Okay. So ndo ukaona kwamba sasa filamu.
Sasa nilivyokwenda kule, kule Tafakari nako hicho kikundi cha Mburahati. Unaenda ufanye kazi, anatokea mtu tena anaanza kuingiza kwenye vitu vingine. Alafu ukiangalia yeye ndio kiongozi. Nikasema mimi nimekuja na mambo mengine, angejua huyu. Mwisho siku nikatoka. Nikakutana na dada mmoja akaniambia, Ri, kuna watu wanaigiza wako Mwenge Igongwe ba. Tena huyu alikuwa Sudi, kaka anaitwa Sudi Ahoy. Akanambia, hutaki? Nikamwambia nataka, hebu twende. Ilo kulikuwa na kundi la Kaole. Kwa hiyo baadhi wakawa kama wametaka kuanzisha kikundi kingine kwa ajili ya kufanya filamu tu. Kwa sababu Kaole si ilikuwa tamthilia kipindi kile. Basi alikuwa kina Kemi, walikuwa kina Swebe, Nakumbuka Bista, Marehemu Mashaka, Mungu amrahamu kama Mashaka, kina Kevin. Basi tukawa tukifanya fanya mazoezi, wananiambia unaweza, unaweza. Nikasema maskini, hata wao waliotoka wananiambia naweza. Kweli mimi naweza eh? Hebu ngoja niendelee kufanya. Basi nikaendelea. Ikatokea tena mtu mwingine huko, si filamu sasa ndo tunasubiria ili tuweze kupata hiyo nafasi ya kufanya filamu itoke. Mtu mwingine akaniambia kuna kikundi kiko Taswira, nina hamu ya kufanya, tayari wameshanipa ule. Basi nikaenda kule kule nako wakawa na wazo la kupeleka kwenye station moja hivi, ili tuweze kuonyeshwa kama tamthilia. Nikasema okay, ni vitu vile tofauti, kwa hiyo ni sawa, hamna neno, huku filamu, huku itakuwa tamthilia.
Right.
Na huku mambo yakawa ndo hayo hayo. Lakini baadaye ikaenda wakawa na, unajua ukitaka kuanza bwana hizi kazi tena, afadhali sasa hivi kuna urahisi, huko nyuma ni mtihani kweli kweli. Kwa hiyo wakawa wanahangaika, wanapeleka huko, wanapeleka, mwisho wa siku mmoja mmoja akatawanyika. Kwa hiyo mimi nikawa nimebaki wapi kule nini Taswira Arts Group ambayo ndo makazi yake yalikuwa Mwenge. Kwa bahati Musa Banzi, director wangu ambaye ndo amenitoa kwenye Fungu la Kukosa, akawa pia anakuja mara moja moja kule ambako ni Taswira. Akanambia, mbona kuna kundi kingine pia ndo wanafanya mazoezi, ndo Tamba Arts Group sasa. Nikamwambia Tamba, wapi wapo Mwembe Chai. Yaani nilikuwa nahangaika, lakini yote nahitaji wale watu ambao watapata ile nafasi ya kuweza kutoka ili na mimi wanachosema ninacho kipaji changu kiweze kuonekana. Basi nikaenda Tamba, na ni kweli Tamba pale tulipofika tukafanya mazoezi sasa. Ya kwanza walianza na Insuka. Insuka mimi nikapata bahati ya kucheza kama nesi.
Kama?
Nesi.
Nsiuka si ndio ile ya jini ile?
Ndio ile ilikuwa inanyima watu usingizi mwanzo mwanzo. Mimi nikapata
Tulikuwa tunamuita Fidi Nsiuka sisi zamani.
basi nikacheza mle kama nesi nafasi moja tu, hata sikuongea, namsukuma tu yule dada na kigari hivi hospitali. Lakini ikaja kazi nyingine sasa inaitwa ndio hiyo Fungu la Kukosa. Nikapewa nafasi hiyo nifanye mazoezi, nikafanya, director akakubali, nikachaguliwa nicheze Fungu la Kukosa. Lakini kabla sijacheza Fungu la Kukosa, tayari huku tushapata station. Ikabidi sasa ukaja wazo la kufanya tamthilia ambako ndo uko Mwenge, kikundi cha Taswira. Mchezo ulikuwa unaitwa Jabali. Nilicheza kama Serena. Huku pia nilicheza kama msichana ambaye amepata kichaa kutokana na mama yake, wivu wa mama. Yaani mama alikuwa na mambo yake, kwa hiyo akawa ametengeneza zile dawa kwa ajili ya baba. Kwanza alimtengenezea baba skendo akafungwa.
Ndio.
Kwa hiyo akawa ametengeneza dawa ili dawa moja iende kwa baba kule anisahau mimi, yani awe mwendawazimu, alafu na moja anipe mimi nisiwe hata na mawazo na babangu. Akazichanganya. Ile ukichaa baba akanipa mimi nikanywa, mimi nikawa kichaa. Alafu ndo tukaja tukacheza sasa Fungu la Kukosa. Kwa hiyo huku nikacheza kwenye Jabali kama kichaa, lakini kichaa yenyewe ya kurogwa na mama kachanganya madawa.
Mbi mkubwa.
Lakini kwenye Fungu la Kukosa ni mwanaume ambaye alinizalisha kijijini, alafu akaniterekeza, lakini alipokuja kuniona mjini mambo niko poa, niko vizuri, akawa ananitaka tena, lakini mimi nikawa tena sitaki. Basi akafanya mambo yake, siku ya harusi nataka kuolewa, nikawa kichaa. Kwa hiyo nikacheza kichaa mara mbili. Lakini kwa story tofauti. Ila karakta ndo ya ukichaa. Na hapo tena ndo kawa mwanzo wa safari yangu. Nilipotoa tu Fungu la Kukosa, kiukweli watu wengi walinipokea.
Ni kitu ambacho watu hawawezi kukisahau nadhani.
Yani kweli kabisa. Yani kila mtu kwanza alikuwa akiniona haamini. Ananiambia, Ri, hii wewe hujawahi lakini kuugua wazimu. Naambia Mungu anusuru, sijawahi. Lakini nashukuru Mungu ikanifungulia milango. Baada ya hapo tena nikaendelea na kazi nyingine.
Asili yako ni Zanzibar?
Mamangu ndio Ngazija.
Okay. Kwa hiyo ulikaa kule.
Nimezaliwa kule hospitali ya Mnazi Mmoja zamani V Island.
Okay. VILNN. Hata mimi.
Nawe pia ndio tunashabiana kidogo baadhi ya vitu.
Okay. Nini kilikuleta huku?
Yaani huku mamangu ndo alikuwa anakaa. Lakini mamangu alikuwa na desturi moja, ni muoga kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo bibi yangu mimi alikuwa mkunga mkubwa sana pale. Alikuwa anaitwa Mariam Bi Hawa.
Unguja?
Mama yake mdogo na mama. Kwa hiyo yeye ndo amemzalisha watoto wote 8 mama. Mama alikuwa hataki kwenda China, ana mimba labda akisafiri na baba, ambao babangu lakini baba wa ndugu zangu. Basi hata kama mimba kubwa ya karibu kuzaa, hataki kuzaa nje ya nchi. Anataka arudi kule kwa akazalishwe na mamake. Kwa hiyo na mimi pia alipopata ujauzito wangu akaenda kule akajifunga alafu akarudi. Alikuwa anakaa Msimbazi Kariakoo.
Kwa hiyo mlivyokuja huku ndo ulikuwa unakaa na yeye, si?
Ndo nakaa na yeye mamangu.
Okay. Ulivyokuwa unanipa story hapa za kazi zako za kwanza kwanza, ni kazi ambazo zilikuwa zimeandikwa vizuri sana.
Ndio.
Ni vitu ambavyo sio strength yetu, sio wazuri sana kwenye kuandika story nzuri. Tunafanya janja janja tu, lakini zile zilikuwa zimekaa. Pamoja na michezo ya zamani tulikuwa tunaangalia ATV, yani ilikuwa imeandikwa vizuri sana. Unadhani tunatakiwa tuwekeze zaidi wapi kama kiwanda?
Unajua kuna vitu vingi tu Salama. Ni kama tuseme unavyounga mboga. Kila kitu ni muhimu. Story nzuri ni muhimu. Ni sawasawa na kwenye mchuzi kukosekana ndimu ama chumvi ama nyanya au kitunguu. Na vile vile pia
Lakini nyama ikiwepo inakuwa fresh
nyama sawa, unaweza kuweka hata samaki sawa. Lakini hata mchuzi wa chukuchuku bila nyama. Tumeshakula chukuchuku bila nyama na mbatata tu.
sana.
Lakini ukisema tu tupate story nzuri kama hakutakuwa na wasanii wazuri wa kuicheza ile story pia ni tatizo. Na pia kama kutakuwa hakuna director mzuri wa kuongoza ile story akawaongoza na wale wasanii. Kwa sababu mimi naamini kazi nzima ni director. Kwa sababu yeye ndo atamfanya Riyama asicheze kama Riyama au asicheze kama Mama Mateso au yule Riyama ambaye ana kelele nyingi, ana chamba chamba. Yeye anamtaka labda Skola, Skola labda mpole. Hata Skola akisemwa vipi yeye ni mtu tu wa hewala. Sasa Riyama anatakiwa awe Skola. Kwa hiyo huyo ni director. Sasa sisi baadhi yetu wengi sana madirector wenyewe, tunaandika wenyewe, tunashutiana wenyewe. Yaani hilo liko wazi, halipingiki. Lakini hizi kazi kuna watu wamesomea, na tukiacha kusoma kuna watu wana vipaji. Manake tunajua elimu kuna ya mtaani na kuna ya darasani. Na kuna kipaji pia. Mtu anaweza kawa na kipaji, akiangalia tu kitu hivi, akajifunza, akafanya vizuri kuliko alilokaa darasani. Lakini wengi wetu huwa tunafanya kama ujanja ujanja. Lakini kikubwa ni kiukweli kabisa tunahitaji vitu vingi tu, sio story. Director nzuri, tunahitaji pia location, story iendane na location. Sio story inahitaji kushutiwa shamba basi tunaenda tu makumbusho kwa sababu pale kuna kijiji inajulikana kwamba hapa ni makumbusho. Lakini tukiwa tuende shamba kweli, mtu akiona dongo ile anajua kabisa da, hapa kweli shamba. Na pia kingine tu kukariri. Yaani kama fulani amecheza picha hii tajiri mwanaume, basi mimi nitatengeneza nyingine tajiri mwanamke, lakini story ni ile ile. Kwa hiyo ni vitu vingi Salama, vitu vingi. Kikubwa ni kwamba mtu akiwa na uwezo wa kufanya, ana pesa, ana production, basi anafanya. Lakini sio mfanyaji. Sijui utakuwa umenielewa nikisema hivyo.
Vizuri sana.
Yaani kwa sababu ana pesa, ana production, ana connection, anafanya.
Ni kama samani nakukatisha, ni kama zamani tulikuwa tunacheza basketball. Alafu anakuja mtu kwa sababu ana mpira na viatu vizuri, anataka kila mechi acheze wakati uwezo hana.
Yeah.
Unazijua za vile kwa sababu tu ni mpira wake au football.
Nazijua. Ndio. Basi ni kama hivyo. Lakini kiukweli kwanza kwenye mi niseme tu kwenye hata mdondoko wetu. Wengi tunakataa tujadondoka, lakini kiukweli tumedondoka. Tena tumeangukia pua kweli kweli. Lakini tungeanza kwanza kurekebisha pale. Ni sawa nasema kelele nyingi zinaweza kumpoteza mbwa Porini, lakini wakati mwingine zile kelele ukijaribu kuzisikiliza na ukatulia kwa makini, ukaona mbona wengi wanapigia hapa, mbona wengi wanalenga sana hapa, hebu ngoja tuanze kurekebishia hapa.
Dogi.
Yaani naamini kabisa tutainuka vizuri, lakini kama hatujatibu kwanza vidonda, alafu tunasonga mbele tu, kila siku heshima itakuwa inashuka.
Sasa tunafanyaje hivyo? Kwa sababu inaonekana kwamba watu wawili au watatu wameshawahi kukaa hapo ambao wanafanya kazi kwenye line moja na wewe. Inaonekana kwamba kila mtu anajua matatizo yako wapi. Lakini mnatibu vipi au tunatibu vipi hayo matatizo, Riyama?
Hapo kwenye tiba ndo mtihani hapo, kwa sababu nimezungumzia swala la connection. Unaweza ukawa na kazi nzuri Salama, lakini ile kazi nzuri isionekane kwa sababu huna connection.
True.
Lakini wenye connection wana kazi nyingi na wanazifanya, lakini hizo kazi nyingi ukiziangalia ni sawa sawa na ile ile kazi moja, bali tu labda anabadilisha wasanii. Sitakuwa unanielewa? Na kingine pia hatuko tayari kukubali kwamba kuna watu ambao wanaweza kufanya hizi kazi, na sisi pia tukasimama kwenye nafasi zetu tu za uigizaji. Tukikubali hapo, naamini Mungu atazidi kutunyoshea, kwa sababu tulipotoka sio tulipo Salama. Tulikuwa tukifanya bure na wenyewe tunafurahi, lakini sasa hivi imekuwa ajira. Kwa hiyo kama ni ajira, tukiwa serious kweli kabisa, tukawapa nafasi bila kumwangalia kwa sababu huyu Riyama au kwa sababu huyu fulani, mimi nataka ni, no, hata kama mtu humjui lakini ana kipaji, ana uwezo, ana elimu, mpe nafasi akuongoze, mpe nafasi afanye kazi. Naamini mabadiliko yatakuja, lakini kama ni vile vile tu yale yale, mtakuwa jora lile lile tu, ila mishono tofauti.
I like that a lot. Kwenye mziki wa Bongo Flava, tuseme rais au niseme kiongozi wao ama mtu ambaye anafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava kwa sasa ni Diamond Platnumz, ambaye analiwakilisha taifa na bara kwa ujumla. Kwa upande wenu nyinyi, unadhani nani ndo kiongozi wenu?
Kwa kweli ni mtihani Salama. Hilo jibu sina. Sina.
Wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe nafanya kazi za watu Salama. Nafanya kazi za watu, lakini nimejipanga sasa hivi nifanye kazi zangu. Kwa hiyo kusema mimi kwa kazi za watu kidogo inakuwa ngumu. Lakini inshallah nimeshafungua kampuni tayari. Najipanga kama niliweza kuwapa watu support, na leo hii watu wana nguvu, na leo hii watu wana uwezo, naamini mimi mwenyewe pia naweza kufanya na nikasimama. Kwa sababu nashukuru Watanzania wamenipokea, wananikubali kila rika. Mimi sijaweka matabaka, kuanzia watoto wadogo, watu wazima. Mwanamke anadiriki kunisimamisha, naambia mume wangu anakupenda.
Yeah.
Yaani mpaka mimi najisikia saa nyingine vibaya. Ananiambia nakupenda. Sikufichi shoga yangu, saa nyingine tunagombana lakini mimi mwenyewe nakupenda. Kwa hiyo lakini nagundua kuwa kazi yangu ndio anaipenda.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kabisa kama naweza kufanya vya watu, mimi nitasimama.
Freshi. Sasa hapo hapo ambapo unasema watu wanakusimamisha, wanakuambia wanawake wenzako, watoto na kila kitu. Hii inaonyesha kwamba tunakubali vitu vyetu.
Ndio.
Sawa, eh? Watu wanapenda vitu vyao, wanapenda kuona watu wao, wanapenda kuangalia watu ambao kesho na kesho kutwa atakutana naye barabarani amwambie kama ambavyo anakuambia hivyo. Lakini nyinyi sio matajiri.
Ndio.
Yeah? Sisi tunakaribia milioni 56, sijui tunakaribia 60 huko milioni. Lakini wewe unaishi maisha ya kawaida kabisa.
Ni kweli.
Mtoto wako hasomi shule ya kimataifa, anasoma Kayumba.
Ni kweli.
Kama umejitahidi kidogo unampeleka skuli ambayo ina kibasi, anakuja pale anachukuliwa asubuhi anaenda, si ndio?
Ndio.
Sasa sisi tunakwamia wapi unadhani, Riyama?
Kwanza sisi hatuna kima maalum. Tusema labda mtu fulani au labda fulani atakuwa na, yani bei yao ni fulani. Yaani unajua kabisa ukienda kumfuata, kama sisi tunavyojua kwa ulivyozungumzia Diamond. Diamond ndo anajua. Ukienda kumfuata lazima uwe umenyooka na umesimama kama mwanaume, mwanaume kweli kweli, sio mwanaume suruali. Sasa sisi hiyo hakuna.
Ni kwamba kwa mfano, nilikuwa naongea na Romi siku moja, akaniambia huwa mnalipwa kwa scene.
Is it true?
Yeah, inategemea wewe ndio utakavyotaka. Mimi nalipwa kwa season. Ni makubaliano yenu kama utataka kwa single, lakini nzuri kwa season. Kwa sababu ikiwa kwa season ukiandikiwa hata sini moja kwenye ile season moja, unalipwa hela season nzima.
Okay. Ambayo kama hutojali na inaweza ikawa kama kiasi gani?
Inategemea.
Nategemea na nini hapo?
Mami. Inategemea. Mwanzo nilikuwa nalipwa milioni 3, ikaenda mpaka ikawa nalipwa milioni 4 na laki 9. Tuseme milioni 5 kasoro laki 1. Kwa nje utasema ni ndogo kwa sisi tunavyolipwa, lakini kwa tulikotokea na tunapozidi kwenda, na ukiangalia pia na soko letu, inafika mahala mtu nasema kwa mimi ni sawa. Mimi Salama sijasoma, sijaenda shule. Nikisema sijaenda shule ina maana sijakaa ofisini nikawa nachezea peni. Lakini Mungu akanipa kipaji. Lakini hiyo hiyo milioni 4.5 nalipwa, pengine mtu aliyesoma haswa anakaa ofisini mwisho wa mwezi hela haipati. Kwa hiyo ukikaa ukifikiria wakati mwingine unasema sawa twende, tunazidi kwenda, tutafika.
Hata
Lakini kiukweli kabisa walio wengi, na kama sio mtata, mi kwenye haki ni mtata. Kwenye maisha ya kawaida sina utata. Ila kwenye haki yangu ni mtata. Sasa ukiwa mtata kama mimi kidogo ndo huko kidogo nani. Na kuna wale wengine ambao tunajua na tunawaona. Wao pia huaga hawasemi kauli mbili, hasa kauli moja tu. Si wote, ingawa wengine baadhi yao hata hiyo sanaa yenyewe hawana.
kazi yako bora gani unadhani ambayo ushawahi kufanya?
Mimi zote kwangu ni kazi bora, Salama. Zote kwangu ni kazi bora. Kwa sababu naamini kutokana na hizo nilizozifanya ndo zimenifikisha hapa. Sasa nikisema hii ndio bora, pengine mawazo yangu tu, lakini kuna watu ambao wanaona kuna bora zaidi ya ile bora ambayo mimi naiona. Kwa hiyo mimi kwangu zote ni bora, hata nilicheza sini moja ni bora. Lakini wenyewe mashabiki zangu walitoka nilikotoka wanasema sitakuja kucheza movie kwa Fungu la Kukosa. Yaani hawataki kuelewa. Sio hapa, sio mikoani, sio hata Kenya ambako nilienda nikafanya kazi. Wananiita Mama Mateso.
Nice. Niambie kuhusu hiyo filamu.
Fungu la Kukosa. Fungu la Kukosa.
Ndo tunaiuza upya hapa, si unajua? Kwa ambaye hajaangalia Fungu la Kukosa, ndugu yangu, sikiliza mzigo huo.
Fungu la Kukosa ni story ambayo mimi nilikuwa ni msichana naishi kijijini. Nikapata mambo ya kijijini tena, baby baby akanipa ujauzito. Aliponipa ujauzito yeye akanikimbia, akaja zake town. Basi na mimi nilipojifungua nikaona nije nimtafute mwenzangu, bado tena na mapenzi tena, ili tuweze kuishi pamoja. Lakini nilipokuja huku nikaelekezwa mpaka alipokufika, nikamkuta na msichana mwingine. Tena usiku, mjini.
Kitu cha mjini.
Usiku nimefika na mtoto, tulikuja na treni. Nilipomwona na mtu mwingine akanifokea, akanifukuza, nikaondoka. Sasa baadaye nikapata akili ya kwamba kwa nini nihangaike na mtoto? Pengine nikihangaika na mtoto, mtu ataniona mzigo, ataweza kunisaidia. Yakanijia mawazo mabaya. Nikaenda nikataka kumtupa mtoto jalalani, nikamweka. Lakini sasa nimemweka, roho yangu inataka kuondoka, roho ya mzazi ile inataka kumwacha. Sasa nimejificha hivi nachungulia, mlevi akatokea. Akawa anajisaidia. Akamsaidia, akawa anajisaidia yule mtoto na haja yake inamuingia hivi.
Mkojo. Aya.
Basi akawa amemchukua, kusikia mtoto analia, akamuinua mtoto. Akawa anaongea pale, nani anatupa watoto? Watu wanataka watoto, mtu anatupa mtoto. Sasa mimi niliposikia yale maneno na anamchukua na vile mlevi, roho ikawa ile tena inanirudi. Nikarudi nikamwambia nipe mtoto wangu. Akaniambia mtoto wako si ulimtupa wewe? Nikamwambia nipe mtoto wangu. Hasira, nikawa nalia pale. Sasa ndo namuelezea babake kamkataa na nini. Bah, akaniambia basi twende, mimi nitakusaidia. Mlevi. Na ni kweli alinisaidia. Lakini baadaye tena tuvokaa pamoja, mimi mwenyewe nikaanza kumpenda mlevi kutokana na wema alionifanyia. Akaniambia, hey, umenipenda mimi mlevi? Nikamwambia mimi nimependa utu wako na upendo wako, ulevi sio kitu. Na mimi kidogo kidogo unaweza ukaacha. Basi ikaenda enda, hatukukaa sana, yule bwana akaja akapata ajali. Akagongwa na gari na mwanamke ambaye mwanamke ana uwezo wake. Yule mwanamke alivyomgonga ikawa tena ndo kama sababu na yeye akampenda. Kwa hiyo akawa analeta pesa pale ana nini. Na mimi tena bi masikini lakini jeuri, hela sizitaki. Nilivyogundua namtaka yule bwana, hela sizitaki, akileta nguo nazichoma moto. Lakini Mwisho wa siku sasa nilivyoona vile nikakutana na rafiki yangu sokoni. Rafiki yangu anaitwa Ariata, mimi nilikuwa naitwa Rita. Nilikutana naye sokoni, akaniambia, Rita umefujika jamani, tulisoma wote kijijini lakini ukuwa hivi umefujika. Nikawa namhadisia alivyonifanyia Kabwe, wewe bwana aliozaa naye. Nalia, akaniambia basi usijali. Alikuwa na bosi wake pembeni. Basi yule bibi nikaenda nikamuonyesha ninapokaa, alipopajua akawa anazoea anakuja. Bosi wake akamwambia, da, mbona mimi nimemind lile zigo?
Wewe.
Mimi. Akaniambia kanipenda, lakini sasa akatumia njia kuniongopewa ni kazi. Na mimi tena nataka kazi. Ili jeuri ya yule bibie na mimi pia niwe na pesa zangu, yule bwana simtamani yule bibie. Basi nilipopelekwa kazini kweli yule bwana akawa ameonyesha nia kabisa ananitaka, nataka kunioa. Na huku yule bibie naona mapenzi yamezidi tena na yule bwana. Mara sijui wanao wanapelekana mazoezi mabichi, mara sijui wanafanyaje. Nikasema haya pengine ndio riski yangu. Nikaanza kubadilika sasa. Vimini navaa mimi, mawigi navaa mimi, mdomo mimi. Nikawa yule bwana namdharau tena. Nishasahau kila kitu. Kama kanisaidia au tumekauka nini, mtoto wangu nilimtupa akamwokota. Yaani nikabadilika, nikawa yule msichana ambaye yani kama vile sijui nini huko nyuma kimetokea.
Hold on kidogo.
Yeah.
Karibu Jessica. Riyama, hao ni rafiki zetu kutoka Samaki Samaki, kama nilivyokuambia walitutengenezea cocktail yetu hiyo ya babu kubwa. Sasa hizo wametuletea chakula hicho cha kwako hapo.
Asante.
Nimeambiwa umeletewa octopus makange. Kuna ndege alinong'oneza sikioni akaniambia unapenda pweza. Kuna ukweli wote?
Yaani ukweli kabisa kutoka moyo, ndio maana nimeshangaa nimeduaa hapa.
Pweza huyo hapo kama unavyomuona. Hiyo ni menu mpya kabisa kutoka Samaki Samaki. Tukienda next time inauzwa shilingi 20,000. Sawa? Ya kwangu hapa ni vitu healthy healthy kidogo kwa sababu najitahidi.
Mashallah sana.
Naambiwa shavu limezidi. Hii inaitwa Tyson. Alright, katika menu mpya kabisa vile vile Samaki Samaki, bei yake shilingi 20,000. Karibu sana.
Asante mama.
Okay.
Shukran.
Endelea na story yetu ya fungu la kukosa, ukawa umebadilika, hushikiki.
Sishikiki, mtoto wa mjini nikawa mie. Sasa yule bwana akawa amepanga kunioa. Nikaondoka kwa yule bwana mlevi, nikaenda kwa yule bwana tajiri. Kweli akapanga kunioa. Sasa mlinzi wake yule bwana tajiri akaja akakutana na yule mwanaume alionifukuza. Akamwambia, wewe umeonana na nani Rita? Rita amekuwa nani sasa hivi madam? Rita anataka kuolewa na tajiri yangu. Yaani yule bwana ni hasidi, ana husda. Yaani hataki kuniona mimi maisha yangu.
Una shine.
Aha. Basi akaambia unasemaje? Akaja siku hiyo mpaka nyumbani kule. Mimi nikamfukuza nikamwambia, ulinikataa. Kwa hiyo kama ulinikataa, naomba usije ukaniharibia maisha yangu.
Hapo unawaka hivi.
Utanitaka. Yaani sio yule Rita aliyotoka kijijini, Rita wa Malemba na mawigi nakwambia kama ndugu yake Jackie Chan kama yote. Basi harusi ikapangwa bwana, kafika mpaka kwenye holi, matarumbeta mashamsham nakwambia. Baada ya muda yule bwana anaonekana anatupa kichupa baharini. Wakati wa kula keki, bibi naambiwa tena nile keki, wazimu kama wote. Shughuli ikafia hapo. Hamna tena harusi, hamna nini, bibi kashakuwa kicha. Nikatoka pale tena, kaingia majiani huko tena wazimu moto.
Jamani.
Part 1 ikawa imeishia hapo.
Basi tuishie kwenye part 1. Umesikia hiyo ni fungu la kukosa. Kwa hiyo na part 2.
Ina part 2.
Hapo hapo. Kwa nini huwa mnapenda kufanya hivyo Riyama? Kwa nini mnapenda kutuibia sana? Tuseme kuibia, sorry, but tunaamini hivyo mtaani kwamba
Ni kweli wanasema iko hivyo hivyo, lakini ni kutokana na soko lenyewe.